Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Katika kipindi cha leo tutaangazia ibada za Kihangaza. Kabla hatujaendelea na kipindi hiki, nikukumbushe tu kwamba unaweza kutangaza biashara yako kupitia Simamia TV kwa namba ambazo zinapita hapo chini ya video hii. Kwa kwanza, kabila la Wahangaza ni kabila la watu wanaopatikana katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, na lugha yao ni Kihangaza, lugha ambayo hufanana sana na lugha ya Kiha, Kirundi pamoja na Kinyarwanda. Hata hivyo, Wahangaza kwa asilimia kubwa ni waumini wa imani ya Kikristo, huku asilimia ndogo ikiwa ni waumini wa imani ya Kiislamu. Katika makala hii fupi tunaangazia ibada zinazofanywa na Wahangaza wanaoamini imani ya Kikristo. Ibada za Kikristo kwa Wahangaza hazina utofauti sana na ibada za Wakristo wenzao, isipokuwa utofauti huonekana katika lugha inayotumika. Licha ya kuwa Kiswahili ni lugha ya taifa, bado kuna baadhi ya Wahangaza Kiswahili kwao huwasumbua. Hivyo viongozi wa ibada na wahubiri hulazimika kutumia lugha ya Kihangaza ili waumini waweze kuelewa. Katika makala hii, Simamia TV imefika katika kanisa la FPCT tawi la Nzaza, ambapo imemshuhudia mchungaji Anthony Bilasesela akihubiri kwa lugha ya Kiswahili na Kihangaza, huku Kihangaza kikitawala mahubiri hayo. Aidha, mchungaji huyo amefundisha kwa habari ya kutoa sadaka, ambapo katika mahubiri hayo ametolea mfano wa mfalme mmoja ambaye alikuwa na shamba kubwa.
Eneo kubwa, hali ya hewa ikienda vizuri utakusanya vingi. Nitoe mfano,
Alilima shamba lake na ilipofika kipindi cha mavuno aliweza kuamuru wanaume wote ambao wako chini ya ufalme wake kwenda kuvuna mahindi katika shamba hilo, ambapo baadhi waliweza kuvuna mahindi na kuweka mahindi katika magunia, lakini wengine wakawa wameweka mabua katika magunia yao.
kukatokea mfalme mmoja akawa amelimisha shamba kubwa la mahindi, akatoa matangazo tarehe fulani,
Kisha mfalme huyo, kila mwanaume ambaye aliweza kwenda kuvuna mahindi katika shamba lile ameweza kuwazawadia kile ambacho wameweza kukivuna.
kila mwanamume ni kujitolea kwenda kuvuna mahindi ya mfalme.
Hivyo wale ambao waliweza kuvuna mahindi waliondoka na mahindi kwenye familia zao, huku wale ambao walivuna mabua waliambulia patupu.
Kila mugabo aroze n'umufuko, aroze n'igunira riri tupu,
Aidha, mfano huo amefananisha na watu ambao hawamtumikii Mungu kwa moyo, kwani hata Mungu huwalipa watu kulingana na matendo yao.
baragenda kwa ya nyene, barahanyagura vya bigori, bahanyaguye vya bigori bagatonora. Harageze amagera, arababwira ati nimusubireyo kandi. Abandi baca biyumvira ati ngaha twarushe, ko twarushe tumukorere ubwenge uyu mwami, kuko ntatuhemba ntacaturiha. Baca bashiramwo bijya bisahosaho hatarimwo ibigori, batsindagira mu mifuko mu mifuko mu mifuko, abandi bashiramwo ibigori nyene. Yaraje arakagwa, arareba arareba ati kila muntu ahagarare n'umuzigo wiwe. Tuko pamoja? Kila muntu ahagarare n'umutwaro wiwe, ibigori yasaruye. Ati ubu ngubu rero shaka ndabahembe, uwo muzigo wawe nyene ufise wireme kutwari wawe. Haca hatangura rero, jewe none ko nasizemo vya bishishwa ngire ndabisese, nta gutonora ibindi, nuko nyene hambira wiremeke. Imbere y'igihe barya bashizemo ibisahosaho bagize ngo bakoresheje ubwenge ntibaruhe, kumbe si ubwenge n'ubujuju. Barahambira baca baratwara. Harimo bica bibonekana yuko harimo abatwaye ibyo bagiye kurya n'uwundi yatwaye umucafu mwavu muhira. Niko bimeze no gukorera Imana. Harimo abaza gukorera Imana bikurayo nk'abagiye ku gikorwa cy'ubumwe, mengo bagiye kwitoreya. Mbese utiyubakiye mu rugo iwawe ninde yoza kukubakira? Utabejeje iwawe ninde yoza kukubereza iwawe? Hari undi yoza kugukorera neza? Wewe nyene.
Ibintu by'iwawe n'umutima wawe bizobana.
Mpaka hapa tumefika mwisho wa makala yetu fupi ambayo tumeangazia ibada za Kihangaza kwa waumini wa dini ya Kikristo, ambapo tumeona kwamba tofauti yake sio kubwa sana, bali utofauti hutokea katika matumizi ya lugha.
Ndio maana tumesoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Marko ile 4:24 ikatuambia, akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa.
Kumbuka ulikuwa nami mwandaaji na msimulizi wako Goodluck Christopher, na kwa kumalizia nikukumbushe kwamba unaweza kutangaza biashara yako kupitia Simamia TV kwa namba ambayo inapita chini ya video hii.
Simama basi zako utembee.